Jinsi ya kuanzisha kiwanda chako cha sabuni za magadi ni rahisi sana. Utapaswa kuwa na vitu vifuatavyo ili ufikie level ya kuanzisha kiwanda chako. Sio vitu vingi sana na wala sio vitu vikubwa sana. Hapana, ni vitu vidogo ambavyo hata wewe unaangalia video hii unaweza ukawa navyo na ukaanza kutengeneza bidhaa zako za sabuni ya magadi. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Subscribe kama unapenda sana ujasiriamali, lakini pia nimekuandikia hicho kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Nimekuandikia zaidi ya bidhaa kama 18 za sabuni za miche, magadi, kuogea, sabuni tiba, mafuta mgando, losheni na bidhaa zingine ambazo zinafanana hizo. Ukihitaji kitabu, namba zangu za simu 0783500971. Lakini pia kama unapenda ujasiriamali, karibu kwenye madarasa ya WhatsApp, utajifunza na wewe utakuwa mzalishaji mzuri wa sabuni hizi za magadi. Hatua ya kwanza msikilizaji, unaweka alama kama inavyoonekana. Nimeweka alama kwa kutumia vibao, hasa ukiingia darasani utajifunza zaidi. Baada ya hapo unapitisha mshipi, unakandamiza na ubao mmoja juu ili kwamba mshipi usibendi au mche wako usije ukatoka umeyumba au umepinda kwa namna moja ama nyingine. Msikilizaji, utatakiwa kuwa na mshipi, utatakiwa kuwa na vibao kama vinavyoonekana hivyo hapo ambavyo vinatusaidia kuweka alama au mark katika vipimo vizuri. Lakini pia msikilizaji, utapaswa kuwa na boksi la kugandishia sabuni yako. Utatakiwa kuwa na chombo cha kukorogea misili ya jaba. Utatakiwa kuwa na mwiko kwa ajili ya kufanya ukorogaji. Utatakiwa kuwa na gloves kwa ajili ya usalama. Utatakiwa kuwa na maski, utatakiwa kuwa na buti pamoja na koti la kuvaa, ikiwezekana uwe na miwani kwa ajili ya kulinda macho wakati wa ukorogaji. Kwa msikilizaji, baada ya kukata hizo sabuni, hapo nimemaliza kukata katika level ya marefu au no, hapo nakata mapana. Hapo nakata mapana. Baada ya hapo nitakata marefu pia. Kwa sasa hiki hapa kilikuwa kimezidi marefu, kwa ninakata ile ya juu ambayo imezidi, na nakata kwa kutumia nini? Nakata kwa kutumia mshipi huu ambao unauona katika video ya siku ya leo msikilizaji. Mimi nikualike sana kwa wewe ambao unatamani kufika mahali katika upande wa ujasiriamali, karibu ujifunze kupitia LODNESS Enterprises, zeni utaanza kuzalisha bidhaa zako mwenyewe na bidhaa zako zote zitaenda sokoni bila shida yoyote. Narudishia namna hii, ninageuza. Uwe makini sana msikilizaji. Napogeuza hivi na vibao nitakavyoviweka wakati huu vitasimama katika namna hii kama inavyoonekana. Mwanzo ilikuwa tumelaza, sasa hivi tunasimamisha wima hivi. Yes. Kwa hiyo kama kawaida tunaanza kwa kuweka alama. Tunaweka alama vizuri. Baada ya kuweka alama, basi tunaendelea na ukataji. Alama naweka upande huu hapa. Baada ya kuweka alama upande huu, tahamisha vibao upande ule wa kule, then nitachukua mshipi, nitaanza kupitisha katika alama na upande wa kule vibao vitakuwa vinaniongoza vizuri kabisa. Karibu sana msikilizaji katika ujasiriamali, karibu jipatie kitabu, karibu pia katika madarasa yetu ya WhatsApp ujifunze ujasiriamali. Asante sana.